إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nami nipaze sauti yangu kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya kwenye hadhira hii tukufu mbele ya msikiti, nyumba tukufu, tukiwa tunafanya maandalizi ya kumkaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wanaosikiliza muhadhara huu wao pia wamenasibishwa ndani mwe kuna utukufu, wamekubali kusikiliza na kuja sehemu hizi. Rehma na amani zimwendee mtume wetu, kiongozi wetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla sijaanza anwani nilopewa, nami nichukue nafasi hii kuwa miongoni mwa mashekhe waliokuwa wengi sana Tanzania kuweza kualikwa na taasisi hii kubwa kongwe, taasisi ya Dhinurain, katika muhadhara huu mkubwa. Jazakumullahu khaira, Allah akuzidishieni khairi, wa tibtum wa taba manshakum. Allah awalipe kila la khairi katika safari hii ya da'wa. Baada ya utangulizi huo, mada kama ilivyoelezwa na MC wetu, sababu za kuharibika vijana. Hii ndio mada yangu ambayo nimeona nichungulie kuwaambia vijana kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana wa kiume kwa vijana wa kike. Tathmini inaonyesha vijana ndio wanaotumika sana, ima kuharibu mazingira au kuiharibu dini. Ni kwa sababu wao wanazo nguvu na akili zao ziko timamu.
Unaona hapa kuna viti mbili, ngoja nizime.
Kwa hiyo nikaona tusipozungumza juu ya vijana hawa,
Ngoja nizime moja.
basi watakwenda
Ngoja nizime moja, zina viti mbili.
kuzungumzishwa na wengine, na mwisho wa siku tutabaki kulaumu vijana hatuwaoni katika safu za Waislamu. Sababu za kuharibika vijana pamoja na kupata suluhisho lake. Tukishajua sababu, tutajua na ilaji. Tukijua ilaji, tutajua na namna ya kuhili ile tiba ili tuelekee sehemu salama zaidi. Ndugu zangu Wanairinga, kwa hakika tumependezewa na muhadhara huu na kongamano hili. Tunaomba mtenge muda wenu na mtege masikio yenu ndani ya Iringa, lakini kwa sababu tuna vyombo vya habari vinavyorusha moja kwa moja, naamini muhadhara huu sio wa Wanairinga peke yao, bali kona zote za Tanzania, ikiwezekana na nchi za nje, wanafuatilia muhadhara huu kupitia vyombo vyetu vya habari.
Navyo nivipongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa zamani sauti hii ingeishia hapa, lakini teknolojia imekuwa kubwa, sauti zinaenda mbali zaidi ya hapa. Inhirafu ashabab sababuhu walilaju, kuharibika kwa vijana. Inhirafu maana yake kwa Kiswahili kilaini wala sio kuharibika, tunasema kupinda. Almail ani shay, kupinda kutoka sehemu sahihi ndio inaitwa alinhiraf. Kwa hiyo hata mti usiponyooka waambia mti umepinda, barabara isiponyooka waambia barabara imepinda. Kule shuleni kuna rula ya kunyooshea mstari, ukipiga mstari bila rula waambia mstari umepinda. Umepinda kutoka kwenye asili yake ya kawaida, ambayo asili ya mstari inatakiwa unyooke. Nichukue nafasi hii kusema kwamba asilimia kubwa ya vijana wetu tulionao wamepinda kutoka kwenye haki, wamepinda kutoka kwenye akida, wamepinda kutoka kwenye akhlaq, wamepinda kutoka kwenye muamala. Kwa kuwa hali ni hiyo, tunazo sababu zote za kuzungumza na vijana kwamba walipo warudi, warudi katika sehemu iliyokuwa sahihi. Shabab hum rijalul ghad, vijana hawa ndio wanaume wa kesho. Wa thamaratul mustakbal, na vijana ndio matunda ya kesho katika dini na ni matunda tegemezi katika nchi husika. Wa amalul mujtama, kijana ndiyo mategemeo ya kila mtu mwenye akili sawa sawa. Anategemea kijana ndo aje aamshe, kijana ndo aje asimamie, kijana ndo aje akae ili kuongoza masuhulia mazima ya yale atakayopewa. Kijana tharwatul watan, kijana ndo utajiri wa nchi, utajiri wa taifa. Kijana ikiwa manzilatu shabab hayajulikani, basi vitabu vimeeleza thamani na nafasi ya kijana. Amma shabat, ama kuhusu vijana wa kike, fahunna al-ummahatu, hao ndo mama zetu wa kesho. Fabiaidihinna, kutokana na mikono yao vijana hawa, mama hawa wa kesho, yatakharaju al-udhama, watu watukufu wanatoka kutoka kwenye mikono yao. Min arrijali wan nisaa, wanaume na wanawake wenyewe wengi wametoka kutoka kwa watoto wa kike ambao ndo mama zetu wa baadaye. Famata salahna, muda wote mtoto wa kike atakapotengemaa, swara mustakbalan zahiran lilalami kullahu, umma wote na mujtamaa wote unatengemaa na unanyooka sawa sawa. Kwa hiyo tunacheza sasa na akili ya vijana wa kiume, lakini vile vile vijana wa kike, kwa sababu hao ni matarajio makubwa sana katika dini na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu, fa marhalatu shabab marhalatu alquwa walfursa, nafasi ya kijana ni nafasi ya nguvu mno na ni fursa kubwa mno. Lidha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma lirajulin wa huwa ya'idhu. Ibn Abbas alikuwa amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ameeleza kumwambia Akitoa mawaidha kuwasemea vijana na kuwaambia vijana, ightanim khamsan qabla khamsin, nufaika na mambo matano kabla ya matano. Miongoni mwa hayo matano, shababaka qabla haramika, nufaika na ujana wako kabla ya uzee wako. Hii ina maana gani? Kwamba nafasi ya kijana ni fursa dhahabia, ni golden chance. Ukichezea nafasi hiyo, basi kwa hakika ikikupita itakuwa imekupita jambo kubwa sana. Wal hadithu tawil, hadithi ni ndefu katika masala ya kuzungumza mambo matano kabla ya matano. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoelewa umuhimu wa kijana, alimpa kijana huyo dawa ya kujitibu na maradhi yanayomsibu kijana. Fawasafa lahum dawaaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifia hawa vijana kuwapa dawa aina mbili. Wa huma zawaji lilmustati', dawa ya kwanza kwa kijana ili asiharibike ni kuoa kwa mwenye uwezo, wa saum lilajiz, na ikiwa hawezi kufunga, hawezi kuoa, basi kijana amepewa maelekezo afunge. Kayanju min ibtizazi shaitan, ili aweze kuokoka na vitimbi vya shaitani. Fa fi hadithi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia vijana, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, yeyote ambaye amefikia uwezo wa kuoa na aoe. Wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi, na yule ambaye hawezi kuoa afunge. Fa innahu lahu wijaun, kwake yeye hiyo ni kinga. Fahadha nidaun khasun lishabab, haya ni mazungumzo maalumu yanaelekea kwa vijana. Mazungumzo maalum yanatoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaelekea kwa vijana wetu, na tuielewe hadithi hii kwamba kinga ya vijana wetu min alfahshai, kutokana na machafu, la yumkinu illa biamraini, huwezi kujikinga kijana kutokana na machafu isipokuwa kwa mambo mawili. Awaluha, jambo la kwanza, azawaj, kwanza uoe. Ikiwa huwezi kuoa, asawm, jambo la pili ni kufunga. Ndugu zangu, baada ya kumtambua kijana na nafasi yake, sasa tuangalie kwa nini sasa kijana aharibike na al-inhirafu ni kitu gani? Inhiraf huwa almailu ani shay'i, kutoka kuegemea katika sehemu ambako sio asili yako. Maana yake ni kupinda katika ile njia iliyokuwa ya sawa sawa. Ndugu zangu, fashababu inharafu aqadia, vijana wa leo wamepinda katika akida yao baadhi yao, wanharafu fikiria, na baadhi yao fikira zao zimepinda, zimeelekea kwenye fikira nyingine batila. Wanharafu khuluqia, na wengine wamepinda fikira zao kitabia, kimaadili. Lidha narahum amanu biafkari lkufari, tunaona baada ya kupinda kiakida wamepinda kifikra, wamepinda kitabia, sasa wanaazima tabia kutoka sehemu ambazo sizo. Waqalladu a'malahum, wanafata matendo sasa, matendo ya ukafiri ambayo sasa sio lengo la kijana huyo kufuata. Watashabahu bihim, na sio kufuata tu, bali wanajifananisha kuanzia zungumza yao, vaa yao, tembea yao, muamala wao. Baada ya kupinda wameelekea sehemu ambayo sio, na sisi tunawarudisha vijana hao kutoka huko walipo, waje katika aqida sahihi, waje katika fikra sahihi, Na waje katika khuluq sahihi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Ndani ya miaka yake 23 ya da'wa aliweza kumaliza kila jambo, na akatueleza mmoja katika madhara makubwa ya inhirafu shabab, hadithi ambaye ameipokea al-Bukhari wa Muslim. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, kwa hakika mtafata nyayo za wale waliotangulia kabla yenu, shibran bi shibrin, shubiri kwa shubiri. Shubiri ni kipimo ambacho ukiweka mkono wako hivi unajua kipande hichi ndio kinaitwa shibran, au dhira'an bi dhira'in, au mtawafata kwa usawa huu. Anaweka kipimo cha dhiraa ni kuanzia hapo kifuani kunyooka mpaka kwa upana huu na kwa urefu huu. Mtawafata waliotangulia kabla yenu katika kipimo hicho, hata lau dakhalu fi juhri dhabbin la dakhaltumuhu, wa fi riwaya lattaba'tumuhum, hata kama wataingia katika sehemu mbaya kabisa. Na ikafananisha hapa shimo la mburukenge, nanyi vijana wa Kiislamu mtaingia huko. Vijana hao wa zamani kama walivaa hereni, wa sasa watavaa hereni. Walivaa shanga, wa sasa nao wanavaa shanga. Walisuka nywele, wa sasa nao wanasuka nywele. Walivaa magauni vijana wa kiume, na magauni yanavaliwa na vijana wa kiume. Vijana wa kike nao wakajifananisha katika mavazi na murua na maneno, wakajifananisha na wanaume. Ikifika zama hizo kufanya taklidi ya wale waliotangulia kabla yenu, basi kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, baada ya kuuliza masahaba walistaajabu sana kwamba itafika zama ambazo watu watafata kiasi hicho. Ya Rasulullah, itafika sehemu hizo na watu hao watakaofuata ni kina nani hao? Alyahudu wan nasara, zitafuatwa mila za Kiyahudi na mila za Kinasara. Masahaba wanamuuliza Mtume, qala Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faman, ni kina nani tena zaidi ya hao? Maana yake vijana wa Kiislamu watapotea kwa asilimia kubwa kama makongamano haya yakiendelea kufanyika kwa utaratibu huu unaofanyika. Kwa hakika vijana wetu tutawarudisha katika mstari ulionyoka. Ndugu zangu, vijana wenzangu, kwenye kongamano hili la kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilipanga mada hii na ndani yake kwenye ratiba niliona ina masaa 2 na dakika 10. Niliandaa mada hii kwa masaa 2, lakini kwa sababu wahadhiri tuko wengi, nitaipunguza iweze angalau kufika lisali moja. Sasa nitazungumza sababu 18 zinazofanya vijana wakaathirika, wakaharibika na wakapotea katika njia iliyokuwa ya sawa. Lakini sababu hizo 18 tutaeleza na sababu na tiba yake, ili vijana wasijisahau huko walipo. Ndugu zangu, min asbabi inhirafi shabab, miongoni mwa sababu ya kwanza ya kuharibika kwa vijana ni hii al-i'rad anil kitabi wa sunna, ni vijana kujiweka mbali na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Taha aya nambari 124, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayepuuza akajitenga na kitabu Allah, akajitenga na sunnatu rasulillah, akajitenga na manhaj as-salafu salih, basi huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Na aya inaendelea kule siku ya Kiyama, atakuwa ni miongoni mwa watu watakao wamefufuliwa wakiwa na mazingira magumu, bali watakuwa ni vipofu kabisa. Ndugu zangu, hiyo ni sababu ya kwanza, al-i'rad anil kitabi wa sunna. Vijana wameiweka mbali sana kitabu hichi na wameweka mbali sana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuweka mbali kitabu hichi, kitabu ambacho ndicho chenye akida yao, kitabu ambacho ndicho chenye fikra sahihi ndani yake, kitabu ambacho ndani yake ndio inatakiwa watoe istimbat al-khuluq al-akhlaq al-karima, matendo mema yanatoka ndani ya Qur'ani. Baada ya kuacha Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona fikira zimekuwa mbaya na tabia zimekuwa mbaya.
Ili tuweze kuepukana na janga hilo la watu kupuuza kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vijana sasa waamke na wapevuke, watazame kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, vijana wenzangu, jambo la pili linalopelekea vijana kuharibika, nitaenda haraka haraka. Miongoni mwa sababu inhirafu shabab, sababu ya pili ashaitani. Sheitani anafanya kazi kubwa sana ya kuwapotosha vijana, na kama hautoelewa sheitani yuko kazini na saa zote amekaba, basi elewa leo kwamba sheitani ni miongoni mwa sababu ya vijana kuharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, inna shaitana yajri min ibni adam majra dami, hakika ya sheitani anapita katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Sheitani anapita kwa mwanadamu majra dami, kama inavyopita damu kwenye mwili wake. Ni nani anayefahamu kwamba hapo alipokaa damu yake inakwenda spidi ya hali ya juu? Iko damu inayopelekwa kwenye nywele, hana habari. Iko damu inayopelekwa kwenye kucha chini, hana habari. Damu inazunguka 24/7, lakini hana habari. Kwa kuwa damu inazunguka kwenye mwili masaa yote bila mwanadamu huyu kujua kama damu inazunguka, sheitani anapita kwenye damu hiyo hiyo kumpotosha mwanadamu, na haswa shabab, hasa hasa vijana. Kwa kuwa vijana ndio tunaambia damu yao inachemka sana, basi spidi ya damu kwa kijana ndio spidi ya sheitani kwenye mwili wake. Kwa hiyo tusipomchukua kijana na kumwelekeza na kumshika mkono, kwa hakika tunampoteza na tutapata hasara kubwa sana huko mbeleni tunapokwenda. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Lilokuwa wazi kabisa, sheitani kwenyu nyinyi waumini ni adui yenu, mfanyeni kuwa adui. Na maneno haya tunayatoa huko tunayaingiza kwa vijana. Ayuha shabab, enyi vijana, ashaitanu lakum aduwa, shaitani kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kwamba ni adui yenu, mtasalimika. Na kwa hakika tunaomba hiyo salama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sababu ya tatu ya kijana kupinda au kijana kuharibika, fasadul walidain. In kunta la tadri fatilka musiba wa in kunta tadri falmusibatu a'zamu. Kama mzazi hujui wewe ndio sababu ya kijana kuharibika, basi huo ni msiba. Lakini kama unafahamu kwamba wewe mzazi ndio sababu ya kijana kupotea, basi msiba unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu mzazi unafahamu, lakini hauchukui nafasi wewe kama mzazi. Adamu istiqamatul walidain, wazazi wawili kutokuwa na msimamo katika malezi ya vijana wao ni sababu ya vijana kupotea. Fabni Adam, mwanadamu yoyote, yuladu ala fitratihi ma'a din, anazaliwa na dini yake pamoja na fitra yake. Fitra ni hali ya binadamu anayezaliwa katika hali ya dini na usawa uliokamilika. Sasa ni nani anayemtoa kwenye dini? Fafasadu lwalidaini au ahaduhuma, kuharibika kwa wazazi wote wawili au kuharibika kwa mzazi mmoja, kuto kujua majukumu yake na masuhulia yake. Kad yuathiru ala alwaladi, huku kuna muathiri mtoto ambaye ni kijana, kama jaa fi lhadithi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, annahu qal, amesema Abu Huraira, ma min mauludin, hakuna chochote kinachozaliwa katika kiumbe kinachoitwa mwanadamu, illa yuladu ala alfitra, isipokuwa kinazaliwa katika maumbile ya dini.
Faabawa, wazazi wake wawili sasa, yuhawidanihi, wanamuingiza kwenye tabia za Kiyahudi, au yunasirani, au wazazi wawili wanamuingiza kijana wao kwenye tabia za Kinasara, au yumajisani, au wanamuingiza kwenye tabia za Kimajusi. Kwa hiyo mzazi ana play part kubwa kuweza kumpotosha kijana wake. Miongoni mwa sababu za vijana wetu kuharibika ni wazazi wasiojitambua. Ili tupate tiba hiyo, kwanza wazazi wajitambue, wazazi wote wawili waweze kujitambua, wao wana masuhulia mazito juu ya kuwalea vijana wao, na vijana wasiachwe tu kwamba watalelewa na majirani, watalelewa na mashehe, watalelewa na taifa na serikali. Vijana wanaanza kulelewa na wewe baba, wanaanza kulelewa na wewe mama, ili waweze kwenda kuonyesha taswira nzuri baada ya kutoka nyumbani kwako. Wayurwa anna rajulan wasa abnaa, na imepokewa kwamba kuna mtu mmoja aliwahusia watoto wake yauman faqala lahum, siku moja alikaa na watoto wake, na hii ndio ilikuwa tabia na dabu salihin, tabia za wema waliotangulia. Walikuwa wakikaa na vijana wao wa kike kwa wa kiume, wanawapa usia uliokuwa mzuri. Sasa huyu bwana mkubwa alikaa na vijana wake akawapa usia huu ufuatao. Ni usia gani huo? Isma'u wa'u, sikilizeni na mzingatie na mfanyie kazi nyusia kama hizi. Anasema huyu bwana mkubwa, laqad ahsantu ilaykum sigharan wa kibara, kwa hakika nimewafanyia mema mimi mzazi wenu mkiwa wadogo mpaka mmekuwa wakubwa. Wa kabla an tuladu, na nimewafanyia wema hata kabla ya kuzaliwa kwenu. Mimi niliwafanyia wema ninyi watoto wangu. Watoto wakashangaa, yaani umetufanyia wema mpaka kabla ya kuzaliwa kwetu. Faqalu, wakasema vijana, ya abata, ewe baba yetu, laqad arafna ihsanaka ilaina sigharan wa kibara, kwa hakika tumetambua wema wako tulivyokuwa wadogo na sasa tumekuwa wakubwa, wema wako ni mkubwa sana. Lakin kaifa ihsanuka ilaina qabla an nulad, lakini sasa ulitufanyiaje wema sisi kabla hatujazaliwa? Hilo ndo swali tunalokuuliza wewe baba. Qala, baba akasema, laqad ikhtartu lakum ummahatun barara, wema niliofanya kwenu nilikuchagulieni mama bora. Maana yake mke wangu sikumzoazoa tu alimradi nimzoe. Nilivyokuwa nataka nioe, nilihakikisha naoa mwanamke atakayenizalia watoto wema. Kwa hiyo ninyi wanangu, nimewafanyia wema kabla hata hamjazaliwa kwa kuweza mimi kukuchagulieni mama bora. Ndugu zangu vijana, mkitaka watoto bora, wachagulieni mama zao pia wawe bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mama bora ni yupi na akabainisha katika taratibu za kawaida. Mwanamke mama bora anapatikana kwa sifa nne. Tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sifa zake nne ambazo ni kawaida na ni tamaduni za kawaida toka kipindi cha Mtume mpaka sasa. Sifa ya kwanza anayolewa nayo limaliha, inaangaliwa pia mali yake. Mwanamke ana uchumi kama alivyokuwa Bi Khadija, walihasabiha, lakini pia nafasi yake, ukoo wake, familia yake, una sharafu gani, inaangaliwa hiyo. Lakini la tatu, wa jamaliha, angalia mama watoto wako, ili ukitaka kujua watoto wako watatoka na sura aina gani, wachagulie mama aliyokuwa mzuri. Wanaume mara nyingi hatusifiki kwa sura nzuri, lakini jitahidi watoto wako wawe na sura nzuri kwa kuwachagulia mama yao awe na sura nzuri, walijamaliha, uzuri wake. Wewe baba una sura ngumu, ukamchagua mwanamke ana sura ngumu, ngumu plus ngumu ni ngumu square. Sasa baadaye ukimwangalia mtoto wako unaangalia hapa nimebambikwa au ni mimi mwenyewe? Ulipewa maagizo min qablu, kabla hujaoa ulipewa maelekezo kwamba chagua mwanamke kwa mambo yake manne.
Lidini limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha. Hapo piga mstari, walidiniha, na kwa dini yake. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na hapo chagua mwanamke mwenye dini, kwa sababu ndio mwenye akhlaq. Atamfanya mtoto wako awe mtu sawia, atamfanya mtoto wako awe na akhlaq sawa sawa, kwa kumchagua mwanamama mwenye dini.